Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni ya moto kweli kweli. Kuna kitu ambacho kimejitokeza bwana katika mahusiano ya pale kwa wanafamilia wa Konde Music Worldwide. Inazungumzia Konde Gang pale. Ukizungumzia familia ya Konde Gang bwana, tunazungumzia watu wengi sana pale. Kuna mafotografa, kuna wasanii kama wasanii, lakini pia vile vile kuna walinzi, wote wale ni wanafamilia, bila kusahau mameneja na watu wengine ambao wana mchango mkubwa kwa upande wa Konde Music Worldwide. Lakini pia vile vile bila kumsahau ukiachana na mameneja, ni kwamba pale vile vile bwana kuna watu kama vile kuna DJ pale, kuna DJs pale, kuna DJ7 ambaye ndiye official DJ wa Harmonize Konde Boy, DJ7 Worldwide. So DJ7 bwana, kuna issue ambayo tunaona kwamba amekuwa akiipitia. DJ7 bwana, kuna issue ambayo anaipitia bwana, na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Na hii issue bwana sio mara ya kwanza tunaiona sasa hivi, tuliiona tokea mwaka jana. Lakini sema ndo hivyo sasa, hustle za DJ7 bwana zinakuwa ni low key. Hustle za DJ7 ni low key, yani yeye sio kwamba kama vile tunavyoziona kwa Harmonize. So pale Konde Gang bwana, drama zimekuwa nyingi, ukiachana drama za Ibra na Miriam Odemba, lakini pia vile vile kuna drama za Harmonize na KAJALA kuhangaika kurudi, Harmonize kuhangaika kurudi kwa KAJALA kwa namna moja au nyingine, lakini pia vile vile kuna hizi drama nyingine sasa ambazo hizi bwana zinamuhusu DJ7 Worldwide na bebe fulani hivi ambaye yeye anatamani sana kuwa naye katika mahusiano kwa muda mrefu. Na hii tuliiona tokea kipindi kile Harmonize alivyoendaga Naivasha kule. Aliendaga Naivasha kule Kenya kwenda kuperform na DJ7 alikuwepo pale on stage wakati wanafanya ile rehearsal, wanafanya ile sound check. Tukamwona DJ7 akiwa amevaa hii t-shirt, na this time around tena tunaona amevaa tena t-shirt hii hii, ambapo hii bwana inaonyesha ni t-shirt ambayo imechorwa mrembo mmoja hivi wa Kitanzania hapa, ambapo bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Kama unakumbuka vizuri bwana Harmonize naye pia huaga na hizi swaga za kuprinti picha za wapenzi wake kwenye ma t-shirt kama vile alivyomprintigi Brianna. So this time around bwana DJ7 naye pia aliprintigi, na this time around ni kwamba Harmonize tena ameikumbusha hiyo baada ya kumwona tena DJ7 akiwa amevaa the same t-shirt. Bwana DJ7 amevaa t-shirt ile ile kwa mara nyingine tena. T-shirt ambayo imechorwa picha ya mrembo Poshi Queen. Poshi Queen bwana ni msichana ambaye tunafahamu kwamba alikuwa katika mahusiano, aliolewa, lakini inasemekana kwamba yeye na mume wake kuna tetesi zinasambaa kwamba inasemekana kwamba ameachana, na sasa hivi bwana mrembo huyo yuko kama single mama, maana ana mtoto of course, na anaendelea na biashara zake hapa Tanzania kama kawaida. Sasa baada ya hizo tetesi bwana ni kwamba mtu mzima 7 Worldwide DJ7 bwana anataka kujiweka hapo kwa Poshi. Sasa anabembeleza penzi. Kwa hiyo huku Harmonize anabembeleza penzi kwa KAJALA, the same thing applies pia kwa DJ7, na yeye pia anabembeleza penzi kwa Poshi Queen, ambapo mambo yamekuwa ni mengi, watu wanazungumza sana, na Harmonize mwenyewe ameposti hiyo kupitia Insta story yake akiwa anasema kwamba kumbe sio yeye tu peke yake anayeteseka na mapenzi, kumbe mpaka DJ wake DJ7 Worldwide naye pia the same thing applies, na yeye naye anateseka na mapenzi. So DJ7 na Poshi Queen, this one is so cute. Ameandika hivyo Harmonize wakati ameposti hiyo video ambayo inamuonyesha DJ7 akiwa amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha ya Posh Queen. Amesema kwamba ni DJ7 na Posh Queen kiukweli wanapendezana, yani this is so cute. Alafu akasema kwamba maana yake ikabidi ncheke, nilijua niko peke yangu, kumbe kuna wanaolilia mapenzi kimya kimya. Wale romantic gang, akiwa anamaanisha kwamba ni gang lao pale Konde Gang bwana, ni watu ambao wako very romantic, ni watu ambao ni lovers, yani ni watu ambao yani wana mapenzi, ni wapendaji. Bwana ni lover boys tunaweza kusema hivyo. Bwana ni watu ambao kiukweli wanapenda kweli, na tunaona wakipenda wanaonyesha kabisa, mpaka mtu unaenda kuprinti sura ya mrembo fulani. Hii inaonyesha kabisa kwamba umependa kweli kweli. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea hapo. So Harmonize bwana amepost hiyo Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story ameposti picha ya DJ7 akiwa anamaanisha, akaandika ujumbe huo ambao unasomeka kwamba kumbe na DJ naye pia anateseka, sio yeye peke yake anavyoteseka kwa KAJALA, kumbe na DJ7 naye pia anateseka kimya kimya. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anaitwa Mashallah TZ amesema bwana, family ya Konde kuna mdudu mtu kaingia, sio bure, huu ni mkono wa mtu unahusika. Desperado 23 anasema kwamba kiukweli hao inakuwaje wanalilia wenye misambwanda tu. Ameuliza hivyo, inakuwaje hawa jamaa wanalilia wasichana wenye mishepu, kwa sababu huku KAJALA mshepu. The same thing applies pia kwa Poshi, ni balaa bwana. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mr. Ali Kiba anasema kwamba bwana, hawa wamekutana, hawa wamekutana, hawa ni watu wa kiki. Kuna mtu mwingine amecheka sana akasema aisee, haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa anasema, huyu hapa anaitwa Breezy the 7 anasema naye 7 wa jina una vituko. Mwanalisha anasema kiukweli hawa tabia zao zinafanana hapo Konde Gang. Bwana, inasemekana hivyo kwamba watu wa Konde Gang bwana tabia zao zinafanana. Ya, hiki kitu nishai kuzungumza hata katika video zilizopita. Tunaona kwamba pale Konde Gang bwana huaga wana tabia fulani hivi, kwanza tabia zao obviously zinafanana kwa sababu ukizungumzia issue ya Harmonize kudate wasichana wa kizungu, kadate na wasichana wa kizungu wawili. The same thing applies pia kwa Chopa, assistant manager wa Harmonize Konde Boy, na yeye pia bwana sasa hivi yuko katika mahusiano na mzungu vile vile. Na hata Jabulante alivyokuwa kule Marekani kipindi kile wapo katika tour na Harmonize bwana, tulimuona pia Jabulante akiwa yupo na bebe wa kizungu. Naona ilikuwa ni short time. Baada ya kurudi hatukumuona naye tena. So hiyo ni issue ya kudate wasichana wa kizungu. Tunakuja tena katika issue ya kudate wasichana ambao wamewazidi umri. Tunaona Harmonize bwana amedate na KAJALA ambaye amemzidi umri. The same thing applies pia sasa hivi tunamuona Ibra pia wa Konde Gang humo humo, na yeye pia ana date na Miriam Odemba ambaye amemzidi umri haswa. Bwana, lakini pia the same thing applies tena. Tunaona kwamba wajamaa ni lovers, ni lover boys yani. Ni watu ambao wanapenda sana wasichana, yani kiasi kwamba wanateseka na mapenzi. Tunamwona hapo Harmonize alishawahi kumprint Brianna katika t-shirt. The same thing applies pia kwa DJ7, na yeye pia amemprint Poshi Queen kwenye t-shirt, yani anabembeleza penzi hapo, mambo ni moto kweli kweli. So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice na ni issue ambayo kiukweli ime trend huko mitandaoni, tukaona tukusogezee ili nawe pia ufahamu nini kinachoendelea pale Konde Gang. Ukiwa kama mdau, hebu tathmini vitu ambavyo tumezungumza, alafu weka maoni yako. Tathmini alafu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma, tutakuwa tukipitia tukisoma kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile tutakuwa tukijibu kila comment kwa kuwa tunaiona. Cha msingi zaidi ni wewe tu kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu. Kama hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya kusubscribe, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili upate update zaidi.